Raia mwema alinifuata akasema, dogo, ulipo hapo umegongwa muhuri ambaye ni namba moja, ambaye nitakiwa nife mwaka mpya.
Si wanakula kula nyama za watu ovyo ovyo. Wakishazoea kula nyama za watu ndo wanapiga piga mihuri. Sasa ukiwaambia ndo wanaokimbilia vituoni.
Wanataka kuwaondoa vijana, yani vijana wafe. Yani maana kugonga mihuri maana wanataka vijana wafe. Tufe vijana wabaki wao.
Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na hapa ni katika kitongoji cha Kilimahewa kilichopo katika kijiji cha Ludewa mjini, kata ya Ludewa, wilayani Ludewa mkoani Njombe, ambapo wananchi wa kitongoji hiki wamedai kugongwa mihuri ya namba na wachawi nyakati za usiku inayoashiria kuingizwa katika orodha ya watu watakaokufa. Tuhuma hizo zinaangukia wazee wawili ambao wanadaiwa kwenda katika kijiji cha jirani cha Nindi kwa ajili ya kufuata mihuri hiyo na kuja kuwagonga wananchi hawa. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kaogo, lakini nyuma ya kamera tunaye Damian Kunambi.
Raia mwema alinifuata akasema, dogo, ulipo hapo umegongwa muhuri ambaye ni namba moja, ambaye nitakiwa nife mwaka mpya. Mimi sikuona, ila watu walioona wazee wasema umegongwa muhuri, na muhuri wenyewe mimi siujui, ila niliambiwa nimegongwa muhuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maombi ya wachungaji, ule muhuri umetoka. Sasa hivi najisikia niko vizuri, niko na amani. Watu hawa wanataka kwamba tunavyosikia kwamba hii mihuri kuna mtu ananunua watu wanapitisha, wakinigonga mimi nikifa mwenyewe kule anapata hela Freemason sijui. Ila nilikuwa naombea viongozi na wanasheria tusaidiane kukemea hili jambo, muhuri utoke hapa Kilimahewa.
Kama kweli nyie wanga mpo, tumewatambua, kwa sababu tulishaongea mengi sana, tukiongea tukiongea tutamaliza. Yako mengi tulioumizwa miaka mingi katika maisha yetu, na bado tunataka amani, kwa sababu sisi tunaomwagilia moyo, kuna siku watatutengenezea kwenye pombe huko, kwenye bodaboda, kwenye nini, wana mitindo mingi wanaofanya. Sasa hapo mnasema eti wametoa hivyo vitu. Je, muhuri umepelekwa, alama hizo umetotoa? Kwa sababu jamaa hawa wana mifumo mingi. Yaani wana mifumo mingi ambao wanaweza kutufanya sisi wakatusaulisha, baadaye sisi tukaingia pabaya. Kwa sababu tunataka amani iwepo basi.
Tunaomba waliogonga mihuri hapa, waliosema wao sema hatukugonga, waligonga, tunaomba ifutwe. Na sisi wenyewe, mimi mwenyewe vikwazo nimetoka navyo mbali, naomba wasinifuatilie. Ukinifuatilia, mkuu ameshasema hapo kuwa niende kituoni, kwani nimejishauri sana, kumbe siku ile ningeenda kituoni yule mama ningemtia ndani basi. Lakini kwa saizi naweka mabano, ila akiendelea kunifuatilia tutaenda kugawana kule, mwingine ataenda magereza, mwingine sijui ataenda wapi.
Kuna watu waliokuwa wema, hao wema wakabeba maneno, jamani, Kilimahewa ameingia adui, ametoka Nindi, na huyo adui amefikia kwenye kilabu cha Innocence. Kwa kweli mimi nilimfuata Innocence, nikasema wewe bwana, una adui yupo hapo. Wanasema kuna kijana ameenda kubeba mihuri na nini imefikia kwako hapo. Na huyo mtu wenzio wanamkwepa kwepa, wewe uwe nayo jirani, wewe kama ni nani? Vijana unaenda kumtoa kijana, unatoa dawa tunguli, unaenda kumpa kijana, umri wake mdogo, kwa vijana wenzio atafanya nini? Kwa tutafunga watu, vijana ni wengi, tutakosa ujasiriamali kwa sababu ya uchawi.
Wakiwa katika mkutano wa hadhara uliolenga kujadili masuala ya ulinzi na usalama uliohudhuriwa na mkuu wa polisi wa wilaya hiyo Deogratias Masawe sambamba na viongozi mbalimbali ngazi ya kata, kijiji na kitongoji, wazee hao wakasimamishwa mbele ya mkutano huo ili kujibu tuhuma hizo, ambapo wanakiri kwenda katika kijiji hicho cha jirani, lakini si kwa lengo la kufuata mihuri bali kufuata dawa za kisukari.
Hii ni kunifedhehesha mimi. Nimetembea kote kisione ni mambo kama haya. Muhuri huo hakuna. Unaona? Hakuna muhuri huo. Ndio kwa watu kwa ajili ya nini? Sasa wananiona hichi kidole tu huyu huyu. Mimi nimechukua kwa nani, kwa nani nimechukua nani yote nimekuwa kuchukua kwa nani? Na nani nimemgonga? Makaburi yote kule kule nimegonga muhuri mimi.
Jamani, hamjambo? Kabisa. Kwanza amani kwenu. Asante. Ni hivi. Mimi naongea kifupi. Ongea ukweli baba. Naongea kifupi. Ni kwamba mimi nilikwenda kule kwa ajili ya kumsaidia.
Manongwa kwa ajili ya ugonjwa wa kisukari. Sijui mmenielewa? Baada ya kutoka kule nikamkabidhi ile dawa, nikamwelekeza maelekezo, akaendelea kunywa kama mlivyomsikia hapa, kisukari kimeteremka. Mmenielewa? Sasa nisiwe na hotuba kali, amani na iwe kwenu. Na muhuri, hiyo mihuri haikuwepo na haipo kabisa. Sijui mmenielewa? Na wala msije mkadanganyana kwamba Manongwa nimemkabidhi hicho kitu au hivyo vitu ili awagonge hapa. Sawa? Mihuri haipo kabisa. Mihuri huwa inaandikwa, na kama aliyogongwa mtu mmoja hapa atuonyeshe umeandikwaje muhuri huo. Mmeelewa? Kwa hiyo hakuna cha muhuri. Mimi nilichokwenda kule ni kwenda kumchukulia dawa kwa ajili ya ugonjwa wake wa kisukari.
Maelezo ya watuhumiwa hao yalionekana kutonyooka ipasavyo ukilinganisha na maelezo waliotoa awali katika kikao cha ndani, na hapa wanatakiwa kueleza kwa ufasaha ili kurejesha amani kwa wananchi.
Labda tumsaidie pale kwenye kikao katika kuhojiana na sisi viongozi. Mzee Nkoma alisema hivi, kuanzia leo, yani tumekaa naye kama leo, alisema kuanzia kesho amani itakuwepo, swala la muhuri halitakuwepo na amani itakuwepo. Waambie wananchi wa Kilimahewa amani itakuwepo na muhuri hautakuwepo na hata kufa mtu. Hayo ndio maneno yake aliyoyasema ile siku ya kikao. Kwa hiyo asimumunye maneno, aseme kile ambacho pale alichokisema. Na kila mmoja hapa tungesema tutoe maelezo, maelezo ni mchanganyiko.
Nadhani tulipokuwa kwenye ofisi yetu tukiwa tunafanya mahojiano na wewe, neno lile la mwisho mimi nilitamani wananchi walisikie, ambalo ulituambia sisi kwa mara ya mwisho kwamba kuanzia kesho kutakuwa na dash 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 dash, umalizie lile hujamalizia nyoka ili mambo ya
Sasa sijui kama mmenielewa. Hamjanielewa? Nadhani diwani, unajua mimi sio Mungu wala Yesu. Kuna kusahau. Sawa? Nilichosema pale kuanzia kikao hichi hapa ofisini. Sawa? Iwapo wananchi wa Kilimahewa walidhania kwamba kuna mihuri au kuna nini, kuanzia kesho hakuna lolote litakalotokea Kilimahewa. Niliongea hilo. Mmenielewa? Maanake msiwe na wasiwasi.
Aidha, kwa upande wake mkuu wa polisi wa wilaya Ludewa Deogratias Masawe alikuwa na haya ya kusema.
Lengo la kuja hapa leo ni kuweka amani, kuja kuhakikishia kwamba usalama upo, tuendelee na shughuli zetu bila wasiwasi. Tunaelewana? Ndio. Wazee wetu ambao wamezungumza hapa walikuwa wanatuhumiwa, si ndivyo? Na imekuwa ni vizuri wao kuja kuzungumza kwa sababu walituhumiwa sana, na wao imebidi yale ambayo yalisababisha wakatuhumiwa wameeleza ni nini, na sisi tumeyasikia. Sasa iwe ni kweli au si kweli, unapotuhumiwa kuna sababu za kutuhumiwa, si ndivyo? Alitangulia kuongea Mheshimiwa Diwani Mama Mchilo pale kwamba ukienda eneo ambalo lina corona ukarudi katika kijiji chako, wananchi wanaweza wakawa na wasiwasi kwamba umekuja na vimelea vya nini, vya corona. Na hayo maeneo ambayo walienda kuchimba dawa kuna tuhuma, si ndivyo? Ehe. Sasa inawezekana ni kweli au sio kweli, lakini mimi naamini kwamba alienda kufuata dawa, na nawashawishi tuamini alienda kufuata dawa ya nini, ya kisukari. Lakini kama ni tofauti, tuhuma si zipo, ni vizuri wazee wetu mkajirekebisha kama ni kweli, maana hizi tuhuma haziwezi zikaja hivi hivi.
Monica Mchiro ni diwani wa kata Ludewa, anatoa rai kwa wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo, huku mwenyekiti wa kijiji hicho akiwatoa hofu wananchi wake.
Ndugu zanguni, tuache uchawi na usipende kushindana na jamii. Haiwezekani wewe mtu mmoja ukashindana na jamii, na usiombe jamii kutenge, utapata shida sana.
Kama ni wachawi, tuache uchawi, watu waishi kwa amani. Tufe pale alipotupangia Mungu. Wachawi sikieni, nendeni mkaondoe uchawi.
Kwenye kijiji hiki tuna kitongoji cha Kilimahewa ambacho kilikuwa wananchi wanalalamika sana juu ya mambo ya kishirikina, kwamba watu wamekuwa wakigongwa mihuri inayoashiria kama ya kishirikina. Lakini kwa kweli tulivyojaribu kulifuatilia na kulishughulikia, ameonekana hicho kitu ni kitu ambacho hakipo, ni maneno tu ya watu. Ludewa, kijiji cha Ludewa mjini kina amani ya kutosha, kina amani ya kutosha. Nataka niwaase tu wananchi tuishi kwa amani, wala tusiwe na wasiwasi. Ninasema taarifa hii sio sahihi kwa maana kwamba tuliwaita wale ambao walikuwa wanawatuhumu kwamba wanafikiria pengine wanaviashiria hivyo vya kishirikina. Tumewaita moja moja kwa wakati wake, tumewahoji, tumeweza kubaini kwamba ni kweli habari ya kwenda kuchukua dawa nini kuwepo, lakini ni dawa ya kisukari, sio dawa ya kishirikina kama wanavyofikiria wananchi.